Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, idadi ya hapa unapotuona wote kama wasanii, asilimia 90 ni wapangaji, na kuna viwango vya kazi zetu vinashuka kwa sababu ya matatizo kwenye nyumba za kupanga. Hilo halina haja ya kusema nyuma ya kamera wala kwenye kamati, kwa sababu hata wenye kamera pia wapangaji na wanasumbuliwa vile vile. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, jambo zuri, nyi wote ni mashahidi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, umekuwa ukihangaika. Juzi nimekuona na Mheshimiwa Waziri wa Ardhi mnajadili jinsi ya kusaidia watu waweze kupata maeneo. Nataka niwaambie, sisi tumetoka wote, waliozaliwa hapa tuseme wazalamu hapa wanahesabika, wengi wametoka mkoani, tunataka kukaa hapa da. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tufanyie mambo tupate sisi viwanja. Mnakumbuka kipindi kile cha marehemu Ticha alianzisha idea ya viwanja Mkuranga Chobingo ndani huko, tunapanga kosta sita, tuliko na hamu ya kuwa na viwanja. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, yanaambatana makosta sita, tukapigwa viwanja vyenyewe, hamna aliyepata. Unaenda Mkuranga kiwanja kina ukubwa kama katenti, akasema ni Mkuranga Kariakoo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tusaidie hapa, tuko kwenye mji wako, alafu hii ndio time yako. Unakumbuka kwenye Biblia, Biblia inasema Daudi alipewa shauri la kutumikia watu wakati wake. Ndio wakati wako Mheshimiwa Po, tusaidie sisi hapa, hizi mbwembwe zingine zote za nini zitakuja. Kwanza pa kulala, tulale sehemu kwa amani. Unalala. Nilienda kwa msanii mmoja anaitwa Tino, yuko hapa Tino? Tino alikuwa anakaa kwa mzee Konko hapa Mwananyamala, mpaka movie za Tino azikuwaka baadaye stress kwenye ile alipokuwa anapewa, namkuta Tino anakimbizwa. Nikasema jamani, tutafika kweli? Mheshimiwa Mkuu, tusaidie basi mara. Si kuna maviwanja huko mnapima, tupe priority kama wasanii au nakosea mpige kwa makofi. Na wabembelezea mnasumbuliwa kwenye nyumba za kupanga. Mimi nimeshajenga nawasaidia, alafu tena mnasumbua. Basi fresh Mheshimiwa Poa.